Maubatizo zote hakuna haya tamwa yenye inamaanisha, ila isipokuwa tu katika Matendo ya Mitume wanashuhudia ubatizo wa kweli ni katika jina la Yesu Kristo.
Anasema ya kwamba hakuna maandiko ambayo yanashuhudia hizo ubatizo zingine, lakini ubatizo mmoja inashuhudia katika Matendo ya Mitume ya kwamba ubatizo wa kweli ni kwa jina la Yesu. Sasa una andiko gani ya kusaidia watu wa kuitumia ili wakuwe na uhakika na ile ubatizo ambao unaitumia? Kwa mfano wasome andiko gani?
Wakisoma andiko ya Matendo ya Mitume 8 10 na aya yake ya 16 itaonekana pale ambapo mitume walibatiza katika jina la Yesu Kristo, na isipokuwa vile kuko wengine wanabatiza katika ile jina la Baba, Mwana na Roho, lakini kiukweli ilikuwa ni agizo, lakini hakuna mtu mwenye alibatiziwa kwa zile majina ama ile ya ubatizo ya moto au ile kuruka moto ama kusalimia mtu mkuu kiongozi wao kadhalika. Ile yote ni ubatizo, ni kinyume na mapenzi ya Mungu, bali ubatizo wa kweli yenye tunaijua ni ile yenye mitume wanafundisha kwamba waliposikia maneno ile wakachomwa mioyo zao, wakaamua kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo ili wapate ondoleo la dhambi.
Yaani hao ambao wamebatizwa kwa ubatizo zingine kinyume na ubatizo wa jina la Yesu Kristo hawajapata ondoleo la dhambi?
Bado hawajapata.
Yaani kama umebatizwa kwa ubatizo nyingine kinyume na ubatizo wa jina la Yesu Kristo, bado hujapata ondoleo la dhambi kwa mjibu wa ndugu ambaye anasema yeye ni Ombeni. Sasa mtu mwenye alibatiziwa kwa ubatizo ingine kinyume na ubatizo wa jina la Yesu Kristo, unampa shauri gani?
Shauri ya ule mtu mwenye hayabatizwa katika jina la Yesu Kristo na katika maji mengi, shauri kwake ni kumpatia kwanza pole, kwa kuwa kwa kiukweli anapotea katika neno la Mungu. Ya kufata ajikaze ili apate kurudia kwa Kristo, abatizwe katika maji mengi na kwa jina la Yesu Kristo ili apate ondoleo la dhambi.
Asante, tunashukuru kwa siku ya leo. Anaitwa ndugu Ombeni, anasema ya kwamba shauri kwako wewe ambao umebatizwa kwa ubatizo zingine tofauti na ubatizo wa jina la Yesu Kristo, urudie kumsingi na upokee ubatizo kwa mara nyingine. Sasa mbona tuliambiwa kwenye dini zetu na kadhalika kwamba mtu hawezi batizwa mara ya pili? Sasa huyu akirudia na kubatizwa tena hatapata laana ama pinisio na Mungu?
Hakuna hata pinisio, kwa kuwa hata mitume walipofika katika nchi wakihubiri neno la Mungu walisikia wengine walibatizwa ubatizo wa Yohana ulikuwa ubatizo wa toba, lakini mitume wakawaambia ya kwamba ile ilikuwa hawajabatiziwa kiukweli kupokea Roho wa Mungu, lakini waliweza kubatiziwa mara ya pili, na pale ambapo walibatizwa sasa kwa jina la Yesu Kristo ili wapate ubatizo wa kweli.
Asante, tunashukuru kwa siku ya leo na shukrani. Tutakuya na kipindi kwa siku za kufata ingine. Usisahau kujiabone na kupartager. Merci.